Mimi penye nilikuona ulinibamba mpaka nikasikia roho yangu inadunda.
Asante.
Nilikuwa natafuta msee kaa wewe, lakini nimepata.
Asante.
Yeah, nakupenda sana tena sana.
Umenipenda?
Yeah, nimekupenda.
Asante, hata mimi nimekupenda. Na tumai hautageuza mawazo kutoka kwa moyo wangu. I love you so much and take care.
I love you too.
Wow, ehe.
Wewe ndiye niliyepewa na Mungu.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze mnajiona hapa na majamaa wangu hapa maze, inbox wako single nataka watu, nikawapin location, nataka tupige nao story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Sasa bro utasonga hapa kidogo hapo. Hako sawa? Tuko sawa? Tuanze na ladies ama gentlemen? Ladies first, si ndio? Mambo?
Niko poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Phyllis Kerubo.
Unaitwa Phyllis Kerubo. Phyllis, uko na miaka ngapi?
Niko na 22.
Uko na 22 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Paipu.
Wewe ni msee wa Pipeline. Nyumbani ushago ni wapi?
Ni Ogembo.
Ogembo. Ehe. So Phyllis, do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto, kijana ama msichana?
Niko na baby girl.
Uko na baby girl. Uko naye hapa Nairobi ama ako ushago?
Ako ushago.
Ako ushago. Ehe. Sasa fanya hivi Phyllis, angalia hapo kwa kamera, ambia useme hivi, mbona uliniinbox?
Nilikuinbox kwa juu niko single.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah.
Ehe. Twende kwa jamaa wangu hapa, si ndio? Kapa na mrembo ako single anataka mtu. Niaje bazu?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa William Kibet.
Eh?
William Kibet.
Unaitwa William Kibet. William, umetoka wapi?
Nyumbani ni Elgeyo Marakwet.
Nyumbani ni Elgeyo Marakwet. Wewe ni Mkale?
Mimi ni Mkale.
Ehe. Chamge?
Karamu karamu.
Ndio hiyo sasa najuanga bana. So bro, hapa Nairobi unakaa wapi?
Hapa nakaa mahali inaitwa Kamulu.
Wewe ni msee wa hapa Kamulu. Uko na miaka ngapi?
I'm 30 years.
Uko na 30 years. Do you have maybe a kid?
I don't have.
Hauna mtoto. Ehe. Fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia useme hivi, mbona uliniinbox?
Manake niko single.
Ehe, uko single. Uko single unataka mtu.
Ndio.
Umekuwa single maybe for how long?
Ah, nimekuwa single for 3 years.
Yeah?
3 years.
3 years. 3 years bwana, hapo Kamulu hujaona tu karembo kanapita ukafanya asks.
Ni hali ya kazi. Lazima tuchape kazi kwanza. Ndio.
Ehe, unachapa kazi kwanza ndio mambo ya warembo baadaye.
Ndio.
Sasa hivi bado unachapa kazi ama uko sawa unataka mtu?
Sasa hii nataka mtu juu niko nimejisettle mzuri kikazi. Ndio.
Ehe, sasa hivi umesettle kikazi vizuri. By the way natakanga hivyo bana. Kama wewe ni ndume, before uamue sasa kutuweka mtu kwa nyumba, fanya kazi, tafuta kazi hata kama ni kazi mzuri, weka mtu kwa nyumba sasa ndio hata mkipata mtoto hata teseka mnakula vizuri ama ni aje?
Ndio.
Ehe. Haya, umekuwa single for how long, Kerubo?
Kwa miaka 3.
Miaka 3. Miaka 3 bwana, hapo ile Pipeline najua bwana kuna jamaa ashaona tu unapita kafanya asks.
Ai, zi, wananibo. Yeah.
Watu wanakubo, watu wa pipe wanakubo.
Hawanifurahishi.
Ile ndume iko huko haikufurahishi?
Ai, ni wakora.
Oh, wengi ni wakora. Sasa fanya hivi Kerubo, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini kesho kubaliana na Kibet asirepeat the same same mistake.
Mwenye tulikuwa naye ni ile alikuwa ananicheat. Alikuwa amepea cousin wangu ball. Sasa ikabidi ni move out. Yeah.
So unasema ulikuwa na jamaa. Haya, yeye ndio baby daddy ama mwingine?
Ni yeye.
Yeye ndio baba ya mtoto?
Yeah.
Ehe, alikupea ball akapata kazini yako pia tena akampea ball.
Yeye akampea.
Haya, wako na yeye ama maybe waliachana?
Sijui kama wanaendelea ama wanaongea. Yeah.
Ehe, hujui kama wanaendelea ama nini. Sasa mtoto yeye anashughulikanga mtoto ama ni wewe?
Hey, hapana. Ni mimi tu najitegemea.
Oh, wewe ndio unajitegemea. Ehe. Sasa fanya hivyo bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini kesho kubaliana na Kerubo asirepeat the same same mistake.
Yenye ilifanya tukafanya kuachana ilikuwa mambo na hela, ukosefu wa pesa. Lakini baadaye Mungu akafungua njia nikapata job. Ni hiyo tu.
Unasema ukosefu wa hela au kuwa na pesa.
Ndio.
Mrembo alikuwa anataka pesa.
Ndio.
So akapata hauna pesa, ikaleta shida na hiyo time hakuwa na kazi.
Ndio, akajibwaga.
Akaondoka.
Ndio.
Ladies bwana, kama uko hapo nje bwana, ukipata mtu hata kama ako broke, vumilia huyo mwanaume bwana, kesho Mungu atafungua njia. Tunaona jamaa wangu wa power ndio huyo hapa. Mrembo aliona hana pesa na venye alienda na maybe enda hata ndiye alikuwa amekufunga.
Ni kweli.
Tunaona alienda ukapata kazi.
Ndio.
So hiyo ndio ilifanya like yani yeye mwenyewe alijitoa.
Ndio.
Hajai kutafuta.
Hajai nitafuta.
Hajai kutafuta. Sasa bro, nataka ufanye hivi, nikapa na mrembo, nikapa na Kerubo pia alinitoka text ako single, anataka mtu, nataka umuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Kerubo ako sawa, tu connect, ama Sentava, naona Kerubo hayuko sawa, niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Niko sawa.
Kerubo, niko hapa na Kibet, nataka kuongeleshe. Alafu utaniambia Sentava, naona Kibet ako sawa, tu connect, ama maybe hayuko sawa, niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Yeah, niko sawa.
Haya, songa hapa. Bro, sasa songa hapa, time ni yako sasa na mnipee sauti.
Mambo?
Niko poa.
Nafurahi kukuona. Na nitafurahia sana tukiishi pamoja kama familia. Nimekuwa nikiomba Mungu sana. Natumai amejibu maombi.
Yeah.
Ndio.
Ni hivyo tu.
Nashukuru. Sina jambo lingine, mimi nafurahia, mimi niko tayari kwake. Hata kama ni kuanza kuishi leo tutaishi. Umenipenda?
Yeah, nimekupenda.
Asante, hata mimi nimekupenda. Natumai hautageuza mawazo. Sivyo? Tutaishi kwa pamoja kwa maisha. Ndio.
Okay. Na hiyo ni poa, si mbaya.
Uko na swali Kerubo?
Yeah, niko na swali. Uko na miaka ngapi?
Niko na 30.
Wow, na hiyo ni poa. Uko na mtoto?
I don't have kid.
Na mnaongea na huyo bibi ama?
Tuliachana kuongea naye kitambo sana.
Hey. Okay. Mi penye nilikuona ulinibamba.
Asante.
Mpaka nikasikia roho yangu inadunda. Yeah, by the way uko sawa kwangu.
Asante, hata mimi naona uko sawa. Nilipofika hapa karibu niambie Sentava nimeona kitu mzuri na kumbe yenyewe imegonga ndipo.
Okay. Ni poa. Mi penye uko nimefurahishwa tu nayo. Nilikuwa natafuta msee kaa wewe.
Asante.
Lakini nimepata.
So uko tayari tuishi pamoja?
Yeah, niko tayari.
Hata saa hizi?
Yeah, si mbaya.
Nafurahia hiyo. Niko sawa nami pia kuishi na yeye.
Ndio hiyo sasa. So wewe ulikuwa umemuona kiumbali. Guys, mazee unajua ukija kwa show yetu tunawekanga ladies kando na wanaume kando. So mtu anajiangalia ule mtu mwenye ako sawa. Sasa bro, wewe ulimuona kando, ulikuwa uniambie lakini sasa yeye akatangulia.
Ni kweli. Ndio.
So bro, mrembo ako aje?
Mrembo ako sawa, ako very smart, nampenda sana and I like him.
Ako sawa tu connect?
Ndio.
Kerubo, Kibet ako aje?
Ako fiti.
Ako fiti. Ako sawa tu connect?
Yeah.
Guys maze, kama uko hapo nje, at least naona mnafuatilia venye kunaenda connect ya leo ni kama inaenda kuwa tick. Kama uko hapo nje uko single, unataka mtu ama ushaona mtu kwa show unataka ni connect, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie ndao maze, nimeona mtu kwa show ama niko single nataka mtu ni connect. Ama kuna pia namba nyingine pia 0758734729. Text kwa hizo namba utatupata. Sasa bro, tukimalizia sasa, nataka uangalie Ann, umwambie mama yako ya mwisho tukimalizia.
Nakupenda sana mke wangu na nitafurahia sana tukiwa pamoja na nitakuheshimu na nitazidi kutimiza ambaye nitasema kutoka kwa moyo wangu. I love you so much and take care.
I love you too.
Wow, ehe. Asha very very fast, si ndio? Hakuna siku hizi hakuna kudelay. Ndio hiyo sasa. Ashakuwa mke wako na hiyo pia tunafurahia. Unapendwa?
Yeah.
Ehe, unapendwa?
Yeah, anapendwa.
Haya Kerubo, nataka pia uangalie Kibet, umwambie maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Mimi nakupenda sana. Na bado uko fit. Yeah, nakupenda sana tena sana.
Wow, ehe, ndio hiyo sasa. Hii nayo imeingiana vizuri, si ndio? Ehe. Sasa hii ndio inakuanga ile ya last. Eh? Tukimalizia. Mtu anakula hug, tunajua mambo imeenda sawa. Tukimalizia ama ni aje director? Uko sawa bro?
Niko sawa.
Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Haya ndio hiyo sasa. Ehe. Ehe. Ehe, makofi, makofi hapo nje. Makofi. Ni kumoto, ni kumoto, makofi. Ehe.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Hiyo nayo ni kali. Hiyo nayo imeingiana, tumengoja sana, si ndio? Sasa bro, sisi tuko happy for you. Ulini text nimekupea mrembo na roho moja. In case kama kuna shida bro, unaweza ni text alafu naita mrembo namuuliza mambo iko kwa nyumba, kuna kuanga na ups and down but ni kung'ang'ana tu. Kenye tunatakanga ni ile ndoa iende mbele, si ndio? In case akikusumbua unaniambia alafu naona venye tunafanya.
Ndio.
Pia wewe Kerubo, ukiona Kibet maybe ameanza kubadilika kama nini, unaweza ni text alafu niambie, alafu ni muite kando tuongee, tuone venye tunafanya. Uko na jambo?
Kwa hapo kwa kuripoti najua mambo inatokeanga mengi. Mambo ya nyumba mna solve wenyewe, nyinyi wenyewe kwanza mnakaa chini mnaongea. Ukiona inapita kiasi basi una take another step, but I believe in God, mambo itakuwa sawa. Yeah.
Ehe, ndio hiyo sasa Kibet anaongea kama wanaume 10 machua, si ndio? Haya, uko na jambo lako maybe la mwisho?
Yeah, niko na jambo. Number one, kitu yenye sipendangi, mtu mwenye ako na madharau, kaa nimekukosea, at least unikalishe uniambie mke wangu nimekosea pahali fulani. Hivyo tu, baada ya kununia kwa nyumba. Sipendangi. Yeah.
Bro, umesikia hiyo?
Nimesikia hiyo.
Ama uko na jambo lingine ya kumwambia? Ndio huyo hapa tukimalizia.